Karibu mtazamaji, nikujuze ilivyoandika magazeti ikiwa ni Jumatano ya Aprili 26 mwaka wa 2017, siku ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Kwa mara ya kwanza muungano, sherehe hizo zikifanyika kule mkoani Dodoma. Nianze na gazeti la Habari Leo. Habari kubwa inasomeka ndege vita kupamba muungano Dodoma, makomando kuonesha umahiri kwa amiri jeshi mkuu Rais Magufuli. Na habari picha inaonyesha ndege vita na makomando wakionyesha umahiri wao. Masaju Jenista wahangaika kumsaidia Lissu bungeni. Ripoti kamili ya mchanga wa dhahabu ya Iva. Kabudi yajivunia ufanisi wa mahakama. Habari nyingine kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo asubuhi ya leo. Gazeti la Uhuru, habari kubwa imeandika miaka 53 ya muungano, kumekucha Dodoma, makomando wa JWTZ kupagawisha wananchi. Lusinda asema hakuna mzalendo kama Karume. RC Gambo aagiza vigogo watano warejeshwe Arusha kushtakiwa. Habari nyingine kubwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, Profesa Muhongo afunga mjadala wa mafuta, Paul Sozigwa alazwa Muhimbili, Lipumba Maalim Seif mikononi mwa msajili. Ni habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru. Gazeti la Nipashe limeandika wenye hatia waoga, ni kauli ya Lissu, ni baada ya kuzuiwa hoja za katiba na sheria za upinzani bungeni. Ombi kuchangia mrembo wa sita la zua zogo, ni habari nyingine kubwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Wataja sababu kujitupa Muhimbili, habari nyingine iliyoandikwa kwa uzito kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe. Atakayetoza kupima malaria kutumbuliwa, ni habari nyingine pia iliyopewa uzito kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe. Gazeti la Mwananchi, habari kubwa inasomeka Lissu pasua kichwa, wasilisha hotuba mbadala ya upinzani akibanwa kwa miongozo, aibana serikali kwa kutogusia lolote kuhusu katiba mpya, ahoji Profesa Juma kukaimu jaji mkuu Profesa Kabudi ya mjibu. Mrembo azusha tafrani bungeni, habari nyingine kubwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi. Na habari nyingine inasomeka siri kilichomng'oa bosi wa UNDP za bainika, ni gazeti la Mwananchi asubuhi ya leo. Gazeti la Majira, habari kubwa imeandika vurugu za CUF, kambi ya Lipumba wajianika hadharani, wakiri mlinzi aliyekatwa kisigino, vurugu za Mabibo da ni wao. Serikali ya JPM ya watoa hofu wananchi kuhusu muungano, Samia Suluhu ahimiza wananchi kuhudumisha. Ufumbuzi wa malori, mgogoro wa malori ndani ya saa 72, mgonjwa ajirusha kutoka ghorofani Muhimbili. Habari nyingine iliyoandikwa ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira. Gazeti la Mtanzania, habari kubwa imeandika mapya yaibuka, bosi UN ni kigogo wa pili kuondolewa nchini kimya kimya, mbunge ataka maelezo ya serikali bungeni. Wabunge wa Goma kukatwa 30,000, madereva wa malori wafukuzwa Zambia. Habari nyingine kubwa iliyoandikwa ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania. Tugeukie kurasa za michezo na burudani, ikianza na gazeti la Habari Leo, mbao ya ionya Yanga, tunajua pa kuishika Simba, yasema Azam. Simbu atabiri medali ya dunia. Ni habari kubwa za kimichezo kwenye gazeti la Habari Leo. Gazeti la Uhuru, Simba yasema waleteni Azam, Boko amsubiria Omog, Liverpool majanga matupu. Ni habari kubwa za kimichezo kwenye gazeti la Uhuru. Gazeti la Nipashe michezo, Yanga kamili kila upande, ya jigawa mara mbili. Lwandamina aeleza mkakati wa ubingwa bara na FA. Simba yaitega TFF kupokwa point. Habari nyingine kubwa ya kimichezo kwenye gazeti la Nipashe. Gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa michezo, Azam wa mgomea Tambwe mabao 63, ametoa tuzo mbili za ufungaji bora. Ni habari nyingine kubwa ya kimichezo kwenye gazeti la Mwananchi. Gazeti la Majira lenyewe limeongozwa na habari kubwa ya kimichezo inayosomeka Simba hasira kwa Azam, Yanga hesabu kali kwa mbao, TFF kupingwa. Ni habari nyingine kubwa ya kimichezo kwenye gazeti la Majira. Gazeti la Mtanzania ukurasa wake wa michezo umeandika Msuva ingia rada za AS FAR Rabat, Ismailia, Tambwe Ngoma Chirwa watahadharishwa, Mwakalebela aibukia sakata la pointi 3. Habari nyingine kubwa ya kimichezo kwenye gazeti la Mtanzania. Gazeti la Dimba mahususi kwa ajili ya habari za michezo na burudani, Van der Sar shika pointi 3 za Simba FIFA. Man United na Man City ni Alhamis kucheza, muda ni huo katika uwanja wa Etihad. Yanga mamilioni, hayo ni habari nyingine kubwa kwenye ukurasa mbele wa Dimba. Ukurasa wa nyuma gazeti hili limeandika afe kipa afe beki, United na City ni mechi ya msimu. Herrera apania kuonesha kazi kesho. Newcastle yarudi EPL na kasi ya ajabu. Wenger ajitetea kuhusu Iwobi. Habari nyingine kubwa ya kimichezo kwenye gazeti la Dimba ukurasa wake wa nyuma.
Ukurasa wa mbele wa gazeti la Champion, gazeti mahususi kwa michezo na burudani, ushindi mechi moja Simba uhakika kimataifa ni habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Champion. Kisa kadi tatu za Faki, Yanga yaipeleka TFF CAF. Ukurasa wa nyuma gazeti hili umeandika United na City ni mechi ya msimu, wanaume Newcastle wamerudi, ni habari kubwa hiyo. Lakini kuna habari inasomeka Ronaldo amzuia mpenzi wake kufanya pati. Habari nyingine ya kimichezo kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Champion. Kwa muhtasari ndivyo alivyoandika magazeti asubuhi ya leo, na unatazama Jambo Tanzania, ikiwa leo basi ni siku ya Muungano na kurejesha kwa Asha Haji, tukiwa tunaelekea ukingoni kabisa mwa kipindi cha Jambo Tanzania.
Mwa Jambo.